Hatimaye uhasama zaidi ya miaka 50 uliosababishwa na wizi wa ng'ombe pamoja na mauaji baina ya jamii ya wafugaji wa kabila la Wasukuma wa wilaya ya Itilima jamii ya Wamasai imeelezewa kumalizika baada ya makubaliano ya mwaka 2009 kuheshimiwa, ambapo Novemba 13 mwaka huu ng'ombe 23 na mbuzi wanne wamerejeshwa kutoka kijiji cha Harashi tarafa ya Loliondo wilayani Ngorongoro. Kutoka Itilima mkoani Simiyu, Pascal Michael anaarifu zaidi.
Makabidhiano hayo yamefanyika katika kijiji cha Longalombogo wilayani Itilima, ambapo ujumbe wa jamii ya wafugaji wa kabila la Kimasai uliongozwa na mwenyekiti wa kijiji cha Harashi Molongo Sikoyo na kiongozi wa kimila Leposo Meleji, baada ya mifugo hao kukamatwa na polisi jamii. Wakizungumza na umati wa wananchi wa kijiji cha Longalombogo, wameomba makubaliano hayo yaheshimiwe, kwani hawatasita kuwachukulia hatua watakaoendeleza vitendo vya uhalifu kwa kuwatoza faini kwa pande zote mbili ili kuendelea kudumisha ujirani mwema.
Hatutaki tena wizi wa mifugo au hatutaki tena binadamu yeyote afe kwa sababu ya wizi. Kwa maana zamani tulikuwa tunauawa na kama wanyama. Wale wazee ambao nilikuwa nimeona hapo walikuwa wazee wakubwa, walikuwa wanauana vibaya sana. Tulikuwa tumesema tena wakina mama wazae na kuvuna mazao yao.
Waizi wamekuwa wachache, tumewakomesha, lakini wanatafutana kwa mitandao.
Akizungumza kabla ya kupokea mifugo hiyo, mkuu wa wilaya Itilima Bi Georgina Bundala amezishukuru pande zote kwa kuweka historia ambayo itakuwa fundisho kwa jamii za wafugaji hapa nchini, kwani ugomvi wa kuibiana mifugo si lazima umalizike kwa vita, bali kwa njia mwafaka kama ilivyotokea, huku akiahidi kuendeleza vikao vya ujirani mwema na mkuu wa wilaya ya Ngorongoro.
Tukio hili ni la utekelezaji wa mkataba mliokubaliana mwaka 2009 na viongozi wetu waasisi wa wilaya ya Bariadi akiwemo Mheshimiwa mbunge mstaafu marehemu Edward Ng'wani.
Mifugo iliyoibiwa ilikuwa 14 ambapo kwa mujibu wa makubaliano waliokamatwa wametozwa faini ya ng'ombe mmoja mmoja na kupatikana 9 na mbuzi wanne.
Nikiripoti kutoka Longalombogo wilayani Itilima mkoani Simiyu, Pascal Michael wa Channel 10.